Yapo maeneo mengi ya kutisha na yapo mazingira mengi sana yanayotisha, lakini leo nakufikisha mpaka kwenye gereza la kihistoria la watukutu na wahalifu duniani. Unapozungumzia simulizi za kusisimua kuhusu ulimwengu wa jela na wafungwa, basi huwezi kumaliza, na hakika utakuwa mtovu wa nidhamu kama utaacha kuweka kwenye orodha yako gereza tata na maarufu nchini Marekani, maarufu kama Alcatraz. Yes, Alcatraz, nyumbani kwa watakatifu wa uhalifu Marekani miaka hiyo. Gereza hili linapatikana katika jimbo la California kwenye guba ya San Francisco katika kisiwa cha Alcatraz. Alcatraz ilifunguliwa rasmi mwaka 1934 baada ya kufanyiwa marekebisho makubwa sana, na hadi mwaka 1935 tayari ilikuwa na wafungwa 242 kutoka maeneo tofauti tofauti na profaili tofauti tofauti za kihalifu kabla ya kufungwa rasmi 21 Machi 1963. Alcatraz ilikuwa chini ya idara ya magereza, kitengo cha haki, na kabla ya hapo gereza hili lilikuwa mali ya jeshi ya Marekani kwa ajili ya kuwatia adabu wanajeshi watukutu, na lilijengwa kwa mara ya kwanza katika mwaka 1910 hadi 1912. Kwa nini Alcatraz? Gereza hili limekuwa maarufu sana na kupata utukuzo kutokana na sababu kadhaa: aina ya wahalifu waliopatikana eneo hilo, mazingira ya ulinzi na ya kijiografia kuzunguka gereza hilo, mazingira ya ulinzi na ya kijiografia kuzunguka gereza hilo, mazingira na maisha ndani ya gereza hilo. Watukutu wa Alcatraz, kama nilivyosema hapo juu, umaarufu wa gereza hili pamoja na mambo mengine unachangiwa na aina ya wahalifu waliopatikana humo. Hili ni gereza maalum kwa ajili ya watukutu katika ulimwengu wa uhalifu. Hapo waliletwa watemi walioshindikana katika mazingira yote ya Marekani. Hapo wanakuja wale wenye shahada ya uzamivu katika uhalifu, kuanzia wizi kwenye mabenki, mauaji, ubakaji wa kutisha, ulawiti wa kila aina, utekaji na wizi wa kutumia silaha. Mwandishi mmoja analitaja gereza hili kama the Great Garbage Can of San Francisco Bay by into which everyone federal prison dumped. It is a mostly tan apples. Alcatraz ilikuwa kama dampo kuu katika guba ya San Francisco ambapo matunda yalitupwa. Hii ni ndio Alcatraz, special to hold the worst of the criminals. Bila shaka unataka kuwajua ni kina nani ambao ni watukutu, basi na kusogezea. Wa kwanza ni Robert Franklin Strode. Huyo alijulikana kwa nickname Batman kutokana na kuwa mfugaji maarufu wa ndege nje ya shughuli yake ya utukufu ya uhalifu. Alikaa Alcatraz tangu 1942 hadi 1959 na anatajwa kuwa mhalifu hatari kuwahi kutokea Marekani katika zama hizo. Wa pili ni George Kell, ni mtukufu mwingine aliyebahatika kutunukiwa tunu hii adhimu ndani ya The Alcatraz. Alipewa jina la The Machine Gun kutokana na mahaba yake kwenye chombo hiki cha moto wakati wa misheni zake. Huyu jamaa aliongoza kundi la wahalifu wa wizi wa mabenki na utekaji. Kesi iliyompeleka Alcatraz ni kumteka mfanyabiashara Charles F. Franciszek na kujipatia kiasi cha USD dola bilioni 2. Lakini pia aliyeweza kuvikwa utukufu ndani ya Alcatraz ni Alvin Francis Campos. Huyu alikuwa kiongozi wa kundi lililojiita Bubba Campos. Alikuwa Marekani mwenye asili ya Canada. Anatajwa kama mmoja wa nguli wanne wa uhalifu waliopata kutunukiwa heshima ya kuitwa maadui wakuu wa taifa la Marekani miaka 1933, ambapo kati yao yeye peke yake ndiye alikamatwa akiwa hai. Watukutu wengine walikufa kwa kupigwa risasi kabla ya kukamatwa. Huyu jamaa ndiyo mfungwa aliyekaa miaka mingi katika utukufu wa Alcatraz, miaka 26 kati ya miaka 29 ya uwepo wa Alcatraz.